Yetu kwenda ughaibuni kutafuta vito ilianza asubuhi baada ya kustaftahi. Waliodhamiria kushiriki safari hii walikuwa watu hamsa wa Aroba. Mauluki hawa walikuwa majabali na mapandikizi ya watu. Kila aliyewaona hakusita kutoa kauli ya kububuaa juu yao. Misuli ya miili yao ilitumika kwa matayarisho kabambe. Ingawa walikuwa wamejizatiti vilivyo, nyoyo zao hazikuwa na utulivu, hasa ikizingatiwa kuwa walikusudiwa kwenda nchi ngeni. Bila shaka hofu yao ilichangiwa na kukosekana kwa uhakika kuhusu hali ambazo wangekumbana nazo. Hata hivyo, waliona safari hii ngumu lakini iliyotarajiwa kuleta ufanisi mkubwa. Vito ambavyo tungevipata vingetumiwa kuimarisha nchi yetu kiuchumi. Johari hizi zilikuwa ni pamoja na dhahabu, almasi, lulu, yakuti na feruzi. Vito hivi vingetumiwa kupambia vivutio vya watalii na vingine vingeuzwa na nchi kupata faida kubwa. Safari iliwahitaji majangina hawa kuabiri bahari iliyoonekana kutokuwa na fuo. Pande zote za upeo wa macho zilikuwa maji, maji na mawimbi, mawimbi na maji. Safari iliwabidi kustahimili maanguko ya theluji. Wakati mwingine walinyeshewa na mvua. Hali hizi ziliwafanya mashujaa wetu kugwaya kwa baridi shadidi. Baadhi walihofia kupambana na nyangumi, paka, taa na samaki wengine wakali. Itikadi na ushirikina wa wengine uliwafanya wahofie kukumbana na nguva. Tukio hilo kwao lingekuwa fali ya kisirani. Wenzetu hawa walitabiri kwamba mja wa kwanza kumwona nguva angechukuliwa na Israeli. Jukumu la kuwatuliza hofu na kuwatia shime wasafiri wetu waliwaangukia kiongozi wa safari hii, Malioko. Mtu ngazi ndiye aliyekuwa kinara wa safari. Aliwapa moyo wenzake kwa kuozaoza kwa hadithi na ngano za majangili wa Gwama. Masimulizi ya Malioko yaliwapa mashujaa wetu ari, wakaona mafanikio yakiwapungia mikono. Aushi aushi mnakucha. Mashujaa hawa walifika nchi ya Ukimya. Katika nchi hii ndiko kulikopatikana vito vilivyotafutwa na mababu kwa miaka na mikaka. Ajabu na kinyume cha matarajio, lango la kuingilia Ukimya lilikuwa ghuba. Iliwabidi kina Malioko kutia nanga kwenye bahari kuu na halafu kuishua mitumbwi waliyoitumia kuelekea kwenye ghuba. Waliegesha mitumbwi yao ufuoni. Walikuwa wamefika Ukimya. Ufuoni walipokelewa na kupelekwa kwa mfalme. Malioko alitakiwa kulieleza baraza la utawala wa Ukimya azma ya safari yao. Malioko alieleza kwa ufasaha kwamba walikusudia kupata aina mbalimbali za vito. Baraza halikuwa na shida na kauli hiyo. Vito aina aina vilitapatikana kote. Kuchukuliwa kwa vichache kusingekuwa na athari yoyote. Vito vingepatikana lakini kwa masharti fulani. Sharti la kwanza lilihusu kafara kwa miungu wa Ukimya. Malioko alihitajika amtoe mmoja katika kundi lake ili awe kafara. Bila kusita, Malioko alikataa mambo ya matambiko akasema, sisi ni magambe wa migabe, hatuendi kujitoa kafara ovyo ovyo. Nini sharti la pili? Msemaji wa baraza aliwaeleza akina Malioko kwamba walitakiwa kula chakula maalum. Hapo hapana shida, leteni tuone kama chalika. Haya, waleteeni wageni wetu huo mlo maalum, akaagiza msemaji wa baraza. Malioko na wenzake waliletewa masinia ya nzi. Baraza lilingojea kwa hamu kuona wageni wangefanya nini. Ulikuwa mtego. Kina Malioko hawakuonja wala kula. Mfalme aliwaambia wageni kwamba ijapokuwa walikuwa wameshindwa kutimiza masharti waliyopewa, angewaruhusu wachukue vito ila kwa sharti moja la mwisho. Kina Malioko walitakiwa kuzitoa roho zao zifidie gharama ya vito. Malioko kwa kauli iliyojaa masikitiko alisema, hewala mfalme, tutafanya ulivyoelekeza. Hata hivyo kuna mashitiki kidogo. Kwa kawaida sisi huziacha roho zetu nyumbani tunaposafiri. Nakupa ahadi kwamba tutazileta roho zetu pindi tufikapo kwetu, mradi tu uturuhusu kuchukua vito. Sawa, mfalme akasema, kisha akaongeza, haya, zoeni vito mnavyoweza kubeba, halafu mkifika kwenu mzilete roho zenu Ukimya. Askari wetu watawasindikizeni. Safari ya kurudi ufuoni ikaanza. Njiani kina Malioko walijikuta wameviziwa. Kumbe mfalme alikuwa tayari amepanga njama ya kuwahujumu wageni hawa kabla ya wao kufika ufuoni. Vita vikali vikazuka. Washambulizi walioficha nyuso zao kwa barakoa walitokea pande zote. Silaha kama vile magobori, singe, kanga, ngao na marungu zilitumika. Ubabe wa Malioko na majangina wenzake ulidhihirika. Wengi kutoka pande pinzani walipoteza roho zao. Tulirudi kwetu salama salimini licha ya kuwapoteza baadhi ya wenzetu. Tulirudi na vito vingi pia roho zetu. Waliotupa mikono walijengewa mnara wa ukumbusho kwa ushujaa wao.
Vizuri.